Ama sisi tuko tu, tuko tu. Haleluya. Hizo ndio njia zitakufungulia milango. Unaweza ukang'ang'ana, lakini bila hii hakuna. Bwana sasa hata sabuni uweze nunulia pasta umletee atafulie. Bwana sasa unaona tu gumu. Hakuna chochote utabarikiwa na kuambia. Haleluya. Kama sio hiyo ni no. Hiyo ndio njia ya ratiba ya kubarikiwa. Na hizi zote inahitaji Mungu, inahitaji Mungu ili Mungu akusaidie. Haleluya. Kwa sababu wakati unafanya kazi, wakati umepata pesa, hiyo ndio shida huwa inakujanga mingi. Haleluya. Sijalipa rent, sijalipa school fee, sijafanya hii. Alafu tunasahau Mungu. Tunasahau, nasema kwa next time nitajaribu. Hiyo wakati pia ikifika pia ni hivyo hivyo tu. Haleluya. Haleluya. Inakuwa hivyo tu. Sasa sisi ndio tufanye, tuamue kuchukua uamuzi na unaamue liwe liwalo, nitafanya nini? Nitatoa. Haleluya. Na Mungu atafanya nini? Atakukumbuka. Kwa maana Mungu, Daudi sasa akamwambia Mungu, sasa mimi nimekuja nikushukuru. Bwana sasa kwa kutoa sadaka. Kwa kutoa sadaka. Akasema ya kwamba Mungu ndiye ngome yangu. Mungu ndiye jabali yangu. Mungu ndiye uokozi wangu. Mungu ndiye mwokozi wangu. Mungu ndiye kimbilio langu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni nani amekuwa ngome katika maisha yako? Haleluya. Lakini mambo zingine tunaweza peleka pesa pale, lakini ikifika mambo ya sadaka na fungu la kumi hakuna. Kama tuko na bura, tunaweza toa pesa zetu zote tupeleke kwa bura, lakini Bwana si Mungu. Haleluya. Na Mungu ndiye amekupatia hiyo hai, amekupatia hiyo kazi ya Bwana, amekupatia hiyo pumzi ili ufanye nini? Umtumikie. Sasa hivi ndio Mungu alikuwa ananena, alikuwa anaona vile Daudi alikuwa anamfanyia. Ndio maana Mungu alikuwa anamkumbuka. Wacha nikwambie, katika hiyo vita ambayo unapigania, hapo ndio Mungu ataangalia na sema ya kwamba ni jinsi gani ambavyo unamtumikia. Hapo unaona Mungu anawachilia. Bwana sasa. Sasa kazi ikitaka kuisha, si utamwambia Mungu tu, nitakutolaje fungu la kumi? Itatoka wapi? Si Mungu atawachilia njia zingine tu. Bwana sasa. Lakini kama utoangi, haitakunenea kwa sababu hakuna kitu utamwambia Mungu. Haleluya. Wakati biashara yako inataka kudidimia, inarudi, si hapo sasa utamwambia Mungu, na Mungu, hii biashara ikianguka nita